Sikuwa natarajia pamoja na ujinga wa serikali hii inaweza ikalipitisha hili taifa kwenye siku ya giza kiasi hiki. Nilikuwa sijatarajia kama nchi hii inaweza ikawa na viongozi wa dini wa kiroho wamepigwa ganzi kabisa na haya yanayotokea. Kwa kifupi, I'm completely flabbergasted to see all this is happening. Sitaki kujiuliza Mbowe atakaa muda gani au atakaa miaka ngapi ndani, haitatusaidia sana. Muhimu ni kwamba tutapita katika njia ipi kupambana kutoka katika hii njia ambayo tunapita sasa. Hilo ndio la muhimu. It was known from day one, na nilisema kwenye space hapa kwamba nina vyanzo vyangu humo. Wakina Mchengerwa wanakaa na wakina Diwani wameplot hichi kitu na argument yao ilikuwa very strong. Wananisikiliza humu, I don't care. Wataenda kumwambia wanayemwita sijui mama yao kwamba hawa walikuwa hawamchezei Magufuli hivi, wanakuchezea hivi wewe wakina Mbowe kwa sababu tu wanakuona wewe uko namna hii au namna gani. Kwa lazima tuonyeshe mfano. Ikapata go ahead hiyo.
Ni hatari sana.
Ni hatari kweli, na nilisema na Lissu ni namheshimu sana, akafanya follow up ya comment akasema hakuna mashtaka kama hayo bwana yanaweza akafanyika. Sasa mtu senior kama Lissu akicomment kitu hatuwezaki kurudi, tumefundishwa adabu kidogo. Kwa hiyo nikakaa kimya and nashukuru tunaishi tukiona yale tunayoambiwa na watu ambao wana mapenzi na nchi hii yanatokea. Lakini kwa nini tuko hapa?
Ndiyo,
Na mimi nimepata shock na imekuwa shock kubwa. Tumekuwa attacked and tunakuwa hatujui nini cha kufanya, lakini mimi na vitu chache nitaongea very briefly leo
ndiyo, karibu.
kwa sababu moyo wangu una maumivu kweli. CHADEMA wafanye nini? Haya, this is complete war. Yani hivi ni vita kabisa. CCM hawatanii, hawajaona macho ya international community, hawajaona macho ya sheria, hawajaona macho ya wananchi, hawajaona chochote. As long as they are going to do something ambacho kitawafanya endelee kubaki kwenye madaraka, they will do it. And these are kind of people that they can kill, they can take you to jail as long as they are safe kubakia madarakani, whether kwa haki au sio kwa haki. Na sisi wa Tanzania tunatazama mambo kibinadamu. Sisi tunaopita kwenye Mathesalonike humu kwenye mabibilia haya, hili jambo ni la kiroho kabisa. Tumeteswa na Magufuli for 5 years, tumemlilia Mungu kweli, akatuleta kwenye uchaguzi ambao wakauharibu, na uchaguzi ule alikuwa anakwenda na maji. Wangeruhusu uchaguzi huru, alikuwa anakwenda na maji, wakaharibu uchaguzi. Mungu akasema siwezi watu wangu nikawapitisha kwenye njia tena, akamalizana naye. Tulivyokuwa tunatazama mambo kibinadamu, akaingia Samia, watu wakashangilia kweli. Jiulize kwa nini sisi wengine hatukushangilia? Mungu hakutusemesha. Hatufanyi vitu kibinadamu. Kama hajanisemesha nishangilie kitu, siwezi kushangilia, siwezi kukisadiki.
Ndiyo,
Na hata kama nikisadiki, ataniambia hii sio sawa sawa, tunafanya toba, tunakiri. Wakashangilia sana. Mungu huyu ana mapenzi na hii nchi. Angeweza kumwacha Samia aendelee kukaa mpaka mwaka 2024 akafanya haya anayomfanyia Mbowe leo. Mungu hajataka tufike huko, kwa sababu hataki tuende kwenye miaka 5 mingine yenye shida. Mungu kayaonyesha haya ndani ya siku 120 za urais wa Samia. Haya msiyatazame kibinadamu. Mungu anawakumbusha, niliwatoa kwa Magufuli, aliyekuja huyu anaweza akafanya vitu terrible to this level. Wanaongea watu hapa vitu vya kitoto kitoto, just nonsense, eti rais hajui.
ndiyo,
Nyinyi mnafahamu system inavyoongozwa nyinyi? Mnafahamu serikali inavyoongozwa? Rais anasomewa briefing kila siku. Kabla hajalala anapewa briefing, nchi inaendeleaje? Kwa hiyo kuleta argument kwamba eti alikuwa hajui, unajua hawa ni tisi, that's nonsense. Na ujinga huu wa simuliani huku mitaani, lakini watu wa maana kabisa wenye akili msituambie vitu hivi. Kwa hiyo anajua na ameridhia hichi kitu na ameapprove hichi kitu.
Hao ni serikali na matisi na masistimu yao is fine. Nini CHADEMA wafanye? Target yao ni kwamba wanataka kukiweaken hiki chama. Ushauri wangu kama wanasikiliza na tutapata muda wa kuzungumza nao, CHADEMA wanapaswa kuhamisha top brass ya uongozi wao iende kakae nje ya Tanzania kabisa, watafute kwenye nchi ambayo wanaweza wakaoperate kufanya kazi za chama. Nitawapa mifano rahisi, nitawapa mifano. ANC wamepigania uhuru wa nchi ile miaka yote hiyo, the Tambos wakina Sisulus, the Mbekis hawakuwa South Africa, walikuwa Zambia if I'm not mistaken. Walikuwa wana operate chama from Zambia, walikuwa wana mobilize funds. Yes,
Hata wale waliofungwa familia zao ziliishi nje, ni kweli, Zambia na Tanzania na kwengine.
yes, walikuwa wana mobilize funds, wana mobilize mipango, wanaifanya Zambia, vitu vinaenda kufanyika South Africa. This is the stage CHADEMA wamefika. If they don't think au hawaoni kama wamefika hiyo stage, then mtakuwa nanungunika kweli. Mmeshafika stage ya kwamba sasa mnapaswa kuondoka kwenda kuoperate hivi vitu nje ya mipaka ya Tanzania wakati mnafanya operations Tanzania. Namba moja. Namba mbili, CHADEMA kimeshakuwa kizee sasa, kimekomana, ndio maana kimechubuana na CCM kweli mpaka leo. Ukiona CCM hawaku attack unakuwa kama vyama vyao hivi vya kwenye magrupu ya WhatsApp hivi venye rangi za mabamia makisamvu hivyo. CHADEMA train, wanatakiwa wakatrain vijana, train vijana, ikiwezekana watoeni nje ya hiyo nchi, mwende mkawa train, ili siku mnapoamua sasa kurudi kwenda kufanya movement ya kuikomboa hii nchi, mna vijana wamekuwa train, mna vijana ambao polisi wakitaka kuja kumkamata mwenyekiti, aidha wanaanza kufa wao kabla hawajamchukua mwenyekiti. Hiyo haiji kwa kuongea, hiyo inakuja kwa kutrain vijana, hiyo inakuja kwa kuwapa vijana techniques za kiusalama, techniques za kijeshi, so to speak. Tumeshafika hiyo level. Mwenyekiti anakujaje kuchukuliwa hotelini, alafu wanagonga mlango, anafunguliwa, watu wanamchukua? How? How possible on earth? Namna kama unakamata bata tu. No.
Sasa lakini labda Shemasi labda ni kuchallenge hiyo, sio inatokana na kwamba sisi tulikuwa tunaambiwa tuko kwenye nchi ya amani, kwa hiyo bado tunataka kufanya kitu kistaarabu.
Chadema train watu. Hatuwezi kuwa kwenye nchi ya kiamani, Dada Maria, si ndio?
Kweli.
Ni vitu ambavyo viko mythical na ni vitu vya kijinga. Huwezi ukaniambia nchi hii ni ya amani, polisi wanabeba maboksi ya kura wanakimbia nayo. Huwezi ukaniambia nchi ya amani inachagua wabunge kama wakina Gwajima wanaingiza maboksi makura yamepigwa wanaingia nayo. Sio huwezi kaita hiyo ni ujinga. Okay, wanasema nchi ya amani, polisi wanashirikiana kufanya hivyo wanavyofanya. Mbona wamekimbia kwenda kupigana nani Mtwara? Sio wametupa mabunduki wamekimbia kwa mguu. Namba moja.
Ya ndio tunaambiwa.
Namba mbili, namba tatu, CHADEMA waanze sasa kumobilize resources za kuweza kufinance hizi harakati. Katika mapambano haya, kitu kikubwa ambacho vyama vinashindwa ni kuja kuwa na funds.
Nadhani wanakusikia.
Sasa wanatakiwa wawe na funds za kuweza kuoperate na kufanya hizi vitu. Hicho ni kitu cha muhimu sana, na capacity hiyo wanayo. CHADEMA wana mtaji wa watu. Leo ukiwaambia CHADEMA hapa wachange milioni 200, watu wanachanga ikifika asubuhi. Sio kwamba hawa watu ni matajiri, watu wako royo kwenye hiki chama. They have to capitalize on that, kwa sababu tayari wana resources na wamewekeza kwa watu, na ndio kitu kinawasumbua CCM hicho.
Ndio.
Cha nne, wananchi wanapaswa kujiandaa kupambana na CCM. CCM wameshindwa kufanya siasa za upinzani, CCM wameshindwa kukubalika, CCM wamepoteza mvuto, CCM wamebakia na dola na dola imekuwa CCM.
Ndio.
Sasa kuintango hicho kitu, hiyo ni kazi ya wananchi, na wananchi wanatakiwa wajue kwenye nchi yoyote ya maana, watu ambao ni wa maana kabisa, huwezi ukaweka tozo kwenye simu alafu watu wakawa kuangalia tu. Huwezi ukasema eti ukitaka kuweka vocha kwenye simu airtime, yani ni kawaida. Lakini wananchi wetu hawa wanatakiwa wafike mahali kwa nguvu sasa waanze kupambana na CCM. Cha tano, Siasa za Tanzania kwa sasa palipofika, sio siasa za kufanya majukwani kwa sababu hawataki, sio siasa za kufanya kwenye mitandao kwa sababu wanatufungia humo, sio siasa za kufanya kwenye masimu kwa sababu wanatusikiliza.
Ndio.
Siasa zilipofika sasa ni kuanza kufanya siasa za underground, siasa za kiliberation kweli kweli. CHADEMA wana uwezo wa kumobilize watu 10 10 katika kila mtaa walionao, wana uwezo huo. Zianze kufanya siasa kwenye underground, kutoka kwenye grassroots kabisa. Uwezo huo wanao na hiyo structure wanayo. Wakifanikiwa haya, Mbowe mwache akae, akae miaka 5, 10, 15. Tutakapofika sasa mahali vitu vimeraipu kweli kweli, ndio tutawaambia sasa hatuwezi kufanya mazungumzo haya au hatuwezi kufanya majadiliano haya, mwenyekiti anatakiwa awepo. Watamtoa. Bila mwenyekiti kutoka hatuwezi kuendelea kuzungumza, watamtoa. Mchengerwa mshamba tu huyu, pumbavu kabisa, katoka Rufiji hapa, mvuvi wa samaki, anakuja kufanya vitu. Mchengerwa waziri wa nini? Mchengerwa anaamrisha watu wakamatwe wapewe kesi za ugaidi kwa sababu kamuoa mtoto wa rais. Mchengerwa anaongea na DPP Dodoma, tunatafuta sasa tufungulie kesi. Mchengerwa mshamba tu. Mchengerwa nchi sio ya kwake. Samia ataondoka 2025 afike kuwa rais. Na ikifika 2025 avuki kuwa rais. Where are you going, Mchengerwa? You are still so young kujiinvolve kwenye hivi vitu. Hivi vitu akiwa washughulika nao kina Mangula wazee hao, sio wewe. Leo Mbowe amekwenda jela, is fine. Hatutakata tamaa. Lakini tunaandaa wananchi na tutaendelea kudai katiba kwa sababu katiba ilikuwa sio ya Mbowe. Na tutaendelea kuidai. Kama wanafikiri kwamba kumweka Mbowe ndani mambo ya katiba yamekwisha, watakuwa wanafanya a mistake ambayo ni very serious. Na niongee kwa upole na kwa summary sana kwa sababu nisije nikaanza kugombana, lakini
Naona unataka kugombana Shemasi, yani da.
nisije nikaanza kugombana, lakini nchi imepita kwenye siku ya giza sana na tunakanyaga kwenye nyakati ngumu sana. Sisi tunawaomba, tunadhani tunahitaji mkono wa Mungu ukae juu yetu, na Mungu atazame watoto wake hawa wananyosha mikono juu wakitaka wape njia na waonyeshe.
Ndio.
Hajawahi kutuacha na hata tuacha, na hata akituacha tutapiga magoti kifudifudi, tutalala kumwambia wapi tumekosea, atatuelekeza, atahangaika nao tu. Hajawahi kutuacha. Nchi anaipenda sana na anaipitisha kwenye majaribio mengi, na utapita katika hili. Lakini tunafika katika hatua tulionayo kwa sababu tuna watu wa ovyo ovyo, wa shamba wa shamba, wanakuwa kwenye madaraka, wanafikiri kwamba madaraka is everything. It's not. It's not. Nyakati zinapita.
Yana mwisho.
Yana mwisho.
Yana.